Umefikia wapi?
Bado naendelea kuchunguza, lakini sidhani kama tutaendelea kufight kwa sababu hata usiowadhania ni vibaraka wa Muru.
Mpango nilionao ili tuweze kumuua Kabwiga ni wewe kukubali kuolewa na Tikasha. Kuolewa na Tikasha?
Wow, wifi lake. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Si hata tuingie ndani.
Jana uliniambia nikupe muda zaidi wa kufikiria. Ni lipi jibu lako?
Twende sasa kuona mwili jamani.
Twende wapi?
Kuona mwili? Hivi hapo unaongelea msiba au unaongelea mtu kwamba kaenda mziki?
Kwa nini umerudi mapema bila kukamilisha kazi yangu?
Sikumaliza kazi yako kwa sababu nilikutana Kabwiga mtaani. Akanibana na kuniuliza maswali ambayo sikuweza kumjibu. Akanilazimisha turudi wote nyumbani.
Kabwiga? Mbona Kabwiga yuko chumbani kwake?
Sio kweli, Kabwiga alikuwa mtaani. Na mimi jana usiku nimerudi naye.
Mmerudi jana usiku. Na nani kawafungulia mlango?
Kabwiga alikuwa na funguo wa nyumba pamoja na wa geti.
Kabwiga? Funguo za nyumba ametoa wapi?
I don't know why. Ukiniuliza amepata wapi, sijui.
Kwa maana hiyo Kabwiga alitoka nje na sasa hivi yuko ndani.
Ndiyo, yupo ndani ya milala.
Ngoja nikamuone. Wewe na Taulo chumbani kwa Kabwiga.
Mna makelele sana, watu wasipumzike.
Sijasikia vizuri. Unaweza ukarudia ulichokisema?
Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu wapi? Mdogo wangu.
Madam, mimi unanionea taarifa za mdogo wako kufariki na mimi nimepewa. Sikuwahi kuona mwili wake. Mimi unanionea.
Mnanichezea eti? Mmepanga kuja kunichezea? Mmemuua mdogo wangu, alafu mnakuja kunifanyia usanii hapa. Sikiliza niwaambie sasa nyewe watu wawili. Mimi na nyie, mguu mosi mguu pili, tunaenda polisi.
Wifi, unasema twende polisi. Siwezi kwenda polisi. Inasemekana ndugu yako ambaye ni mume wangu mimi alikuwa jambazi.
Nini?
Namaanisha alikuwa jambazi.
Mdogo wangu alikuwa jambazi? Mdogo wangu mimi alikuwa jambazi? Mdogo wangu mimi alikuwa jambazi? Wewe si unakuwaga naye muda wote? Mdogo wangu hajawahi hata kudokoa mboga nyumbani. Hata mtu akidondosha fedha hapo hata 200 anamrudishia. Leo unaniambia eti mdogo wangu alikuwa jambazi? Nyie watu wawili nyie. Hii ni kichwa ingine hii. Twende kituoni. Mdogo wangu hajawahi kuiba hata shilingi 50, hata shilingi 50. Hajawahi kuchukua mdogo wangu. Leo hii mnaanza kusema mmemuua tu kikatili kwa mipango yenu. Alafu nasema eti mdogo wangu alikuwa jambazi. Jambazi mdogo wangu mimi. Nimekuwa naye toka mdogo.
Yaani sisikia brother hapa anapigwa kimaombi.
Atapigwa kama mlokole anavyopiga nini?
Anavyompiga mshetani.
Alafu akishindikana kwa maombi, akija chiro, Akija kinguvu, By force, Alafu sio hivyo tu.
tunampiga chiro. tunampiga chinguvu. by power. Akija chimwili tunampiga chimwili.
Tunamwekea na pambio.
Ekiri kubero mwiguru kuli bakusanyuka kwonka. Ekiri kubero mwiguru kuli bakusanyuka kwonka.
Anapigwa. Kabwiga yakazoea.
Huyu anatujua, anatusikia. Nankai. Sasa niende peke yangu. Yaani niende peke yangu. Sasa ngoja nikwambie, kama unaona hii njia inakusumbua, acha mimi nipite huku. Wewe upite hapa mwenyewe.
Haya nina.
Twende pamoja.
Mimi ni dada yako, nikiwa nazungumza kuwa na adabu.
Hivi nyie hamwezi mkakaa mkatulia? Hamwezi mkaelewana kama ndugu? Hivi hamna hata adabu kama mimi nipo?
Huyo anajua namna gani nimemkomboa Kabwiga. Anajua ni vipi nimefika naye hapa. Afu anakuja ananitambia kwamba amelala naye.
Shut up! Kimya! Hivi nyie, mnataka kunipa mimi pressure?
Mami, my love kachoka, anahitaji kupumzika.
Martha mwanangu, naomba ukubaliane na hii hali. Kabwiga ni wa Laina.
Nani? Kabwiga ni wa kwangu na mimi ndiyo mkewe. Na Laina akihitaji kuwa mke wake, labda awe mke wa pili.
Martha mwanangu, uliona wapi mwanaume mmoja kwa ndugu wawili?
Hiyo mtajua wenyewe. Laina achane na Kabwiga au awe mke wa pili.
Cool down my baby girl. Hatujapata wasaa mzuri wa kuongea. Wajomba zako wamekuja.
Mjomba Mjao na mjomba Tikasha wako hapa?
Ndio.
Yes! Mission complete. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Ubwabwa kidogo, nyama nyingi. Kwanza wako wapi? Wako wapi?
Wamelala.
Tukawaamshe.
Hapana. Wakiamka utawaona. Alafu nimekumbuka kitu. Twende nikakuonyeshe.
Sorry madam, bahati mbaya.
Yuko wapi?
Si tulikuwa wote hapa? Nilikwambia yule mtu alikuwa ni jambazi. Na hao wote ni kikosi kimoja. Na hawawezi kubali sisi kwenda polisi kwa sababu tukienda polisi tutatoa taarifa zao. Tukitoa taarifa zao watatafutwa na watakamatwa. Hawawezi kuwa tayari sisi kutoa taarifa polisi. Ni kutafuta sisi kuuawa. Wifi, unahitaji na sisi tuuawe au la? Tufuatilie kesi kidogo kidogo.
Sasa nimekuelewa. Turudi nyumbani kwanza. Tuone inakuwaje.
Unaweza gatera Kabwiga iwe.
Bwana
Gatera Kabwiga iwe. Yaani kama nimekutania hivi
Sasa unanitania nini? Mimi ni babu yako mimi. Nitindi shwenkuru bwana. Mimi sio
Sasa brother, mimi naomba ninachokiona hapa.
Sasa ngoja nikwambie, wanasema hivi omuliba wenjoka ayekenga no munye ni Kiswahili. Yaani mkatwa nyoka anajikengea na mjusi.
Kabwiga aliwahi kukutegua.
Sasa kwa nini? Kwa hiyo unatakiwa ukae standby ninja yoyote, yani mpigi yoyote, mpigani, inatakiwa ukae standby.
Nimeanza kuwa na wasiwasi.
Yaani hapa ilikuwa najiandaa. So unarudi nyuma sasa unaweza chongozi.
Nimeanza kuwa na wasiwasi hii vita sidhani kama tunaweza.
Tugeni. Tugeni.
Kabisa, yani kama sipite pale.
Sasa ngoja unasikia nikwambia kitu.
Kuna boya anayekulala. Nisikilize. Mwambie huyu boya anayekulala. Watu wanaofuatilia ni hatari sana. Hivyo siku zake za kuishi zinakaribia kuisha.
Kumbe dada, kumbe
Unaogopa nini?
Nyie, mbona kelele?
sisi tunamtafuta Kabwiga.
Usitufokee bwana. Wewe ni wa kutufokea sisi. Hivi kwa nini wewe ni nani unatufokea sisi? Umebakiza kutuambia kwamba mbona wewe unakuwa ni mbwa unabweka sasa. Eh? Yaani wewe kuwa na pesa usifikiri kwamba umekuwa mkubwa. Kwenye miaka bado wewe ni mdogo. Hauwezi ukanifokea hivyo. Sisi tunachokifanya tunakijua.
Safi kabisa.
Tunamtafuta Kabwi.
Where is Kabwiga? Where is Kabwiga? Kabwiga yeye ni nani kwenye hii nyumba? Eh? Wewe no.
Who is Kabwiga in this house, yani au kwenye Uganda wetu?
Mwambie.
Sisi tunachokitafuta, hatuna shida na pesa zako, hatuna shida na nyumba yako, tuna shida na Kabwiga.
Alafu brother, na mbona anamtetea sana?
Tuna shida na Kabwi.
Au atakuwa ni barua wake?
Mimi nimeshashtukia issue hapa, yani kuna njama.
Sija akawa ni barua.
Kwa hiyo mmeamua mnitukane, si ndio?
Ati twakujua. Yani tunaona kabisa kwa sababu badala ya kuwa yani umepingana na wahenga, badala ya kuwa mtetezi wa wanyonge, yani unakuwa mtetezi wa wanyongaji.
Hivi unajua mimi nawahurumia nyie? Kabwiga mnamjua nyie?
Chonga dada, unanijua unanisikia?
Dada, angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa.
Ulishawahi kuiona hii
Kabwiga atakuja kushika.
Black belt?
Alafu
Umeshawahi kuona huyu amevaa suti?
Hiyo suti yake.
yabanza kumpera.
Ameivaa nani?
Na
Mkama wengoma aliyeishika ukoba.
aliyeshika.
Kwa hiyo hivyo vya yake hatuvijui. Tutamrudishia naye suti zake. Nina suti kibao humu ndani. Nitampa.
Sasa
Tunamtaka Kabwiga.
tukielelewa.
Huyu tumwache aendelee na kutuita wapiga kelele. Nakupa mbinu, tuendelee na mbinu zetu.
Na hapa tunachelewa.
Hapa wakati tunaenda hivi, Naomba wewe uende hivi kwa sababu anaweza akatokeza huku tunapotoka. Mimi niende kinyainyainya. Yaani niende Kilivans. Kikiji kakila ijakiti nyenairuka iwe baja bakusekure kainyambili. Taratibu, yani tunaenda kimipango. Tunaenda kimipango.
God have mercy upon us.
Nganyore kama bale iwe. Tokeza mimi nakimbia ndio akili yangu. Maana nagaterwa nikaja. Ndio abandi nzire mimi ndio maana niligeuka.
Kaka nakutania. Iwe.
Kota. Tania wai.
Kabwiga, mimi na Lei tumeridhia wewe kuwa mwanafamilia, lakini kuna wengine hawakufahamu. Namaanisha mdogo wangu pamoja na kakaangu, yaani Tikasha na Mjwau. Na kama unavyoziona akili zao, mara mnala usome, mara usisome, na ili kuishi nao inabidi wavumilie. Nakumbuka bibi yangu aliwahi kuniambia, ndugu ni ndugu tu, awe mlevi, awe mvuta bangi, awe malaya, bado ndugu ni ndugu tu. Siwezi kukudanganya kwamba nitakupenda sana kuliko ndugu zangu. Nitakuwa nakudanganya. Wale watabaki kuwa ndugu zangu tu.
Mpenzi wangu, nimekutana na wale watu mnaowachunguza, ni hatari sana. Nimeambiwa na mmoja wao kwamba kaniambia anza kuhesabu siku zako za kuishi.
Usijali mpenzi wangu. Umeona upande wao, lakini hujabahatika kuona upande wetu sisi. Sisi ni bora kuliko wao. Kuna kazi nahitaji nikupe. Kuna dogo mmoja anapendelea kuvaa singlet na cape. Nahitaji ukamchunguze. Nitakutumia maelekezo ya kijiwe anachopendelea kukaa.
Huyo huyo ndiye ambaye ameniambia kwamba uanze kuhesabu siku zako za kuishi. Sifanyi hiyo kazi.
Kama mimi ni mpenzi wako, utafanya hiyo kazi. Lakini kama mimi sio mpenzi wako, basi usifanye hiyo kazi. Uwe na wakati mwema.
Unajua mimi mjomba Martha, mimi nachotaka kujua hasa huyu Kabwiga humu ndani, yani ni nani aliingia ingiaje, alikuja na nani, yani sio ndugu yetu, sio mfanyakazi wetu, sio yani ikalijanga gani, yani namuona yupo tu eh? Sasa ni nani hapa na alikuja kujaje na ameletwa na nani?
Huyo alimleta Daleina.
Dada Raina.
Ndio.
Kwa hiyo yani humu ndani anakula bure, anakunya bure, yani anakojoa bure, anaoga bure, yani anafanya kila kitu chake bure humu bila malipo yoyote.
Kwa kweli mjomba, mi sijui kitu chochote kuhusiana na Kabwiga. We kamuulize tu dada Leina ndo anajua.
Haina shida, anajua dada Raina, lakini mimi nikwambia kitu mjomba Masa, unajua wewe tuko vizuri, mimi nitamtoa humu ndani ya William, kwa sababu hawezi kuchanganya wanya ukoo, yani wana ukoo wote. Hawezi kutuchanganya vichwa humu ndani. Alafu mtoto mdogo tu huyu Raina, mjomba Raina anamtetea sana. Lakini tukija kwa na mama yenu naye anamtetea sana. Sasa mpaka ametusahau sisi kwamba sisi ni watu wa muhimu kwake. Alafu mtu kama yani mjambazi jambazi, yani haeleweki eleweki. Yani like Kalija maskini ya Mungu kwenye nyumba yetu. Yani twayebeka, tumesahaulika kwamba sisi. Mimi nitamtoa kwa mbinu yoyote ile.
Aiza kwa uvumba udi uvumba na udi na uvumba, mimi nitamuondoa. Yaani sina na vya kusema. Yaani wewe unaona ni ukweli? Mtu mzima mimi nikalia kama mtoto humu ndani wakati mimi ndio nilikuwa na sauti. Njomba. This is true. Yaani manya true, manya big. Yaani unaona ni kweli?
Hapana mjomba.
Njomba, I know you know all language because umesoma. Umaitu hakuna mjinga mjinga. Umesoma. Sasa mwambie be careful. Sasa mjomba aka uncle, wewe umesoma. Hapa tupo kiutu uzima. Ndio maana yani tumekuita pembeni kwa sababu wewe ni mjomba wetu. Yule ni nani yule? Hapa sio Mnya-Uganda wetu, yani mwana ukoo. Sio kwamba ni mfanyakazi wa hapa, sio mlinzi wa hapa. Yani ni nani hapa? Ni yani ulimtoa wapi?
Hicho tu mjomba. Alafu sasa ni kwamba sisi tumeongea na mama yako, anasema yule amjui. Tukaongea na kadogo kako kale akotrasta, akatuambia kwamba wewe ndio ulimleta hapa. Sasa utuambie yule ni nani? Hicho tu.
Sio ndugu yetu, sio mfanyakazi, sio mlinzi, sio mkoi wetu, yani mkulima hapa.
Mkwe.
Sasa ni nani? Na kama kwa ni Mnya-Uganda, yani mwana ukoo, Mnya-ukoo aemewi, Mnyaruganda tashakwa.
Yani tashakwa. Alafu na jambo lingine brother, tunachotaka kujua ni jambo moja. Huyu hapa kama alimleta aseme akamgura munjajaro, yani alimtoa kwenye gulio akamlonda mwanda, walimtupa, labda ni mtoto wa kuokotwa. Noah.
Najua anko, ukitukalia kimya mimi vinaniuma sana.
Alafu anavyotuangalia anatulelembua.
Yaani vinaniuma sana.
Unaona? Unaona mjomba? Anatulelembua.
Ni nini?
Anatulelembua huyo mjomba wetu.
Yaani umetupiga, yani umetuchangamsha akili zetu. Yaani mimi ni mtu mzima, lakini ukaona mimi nimechangamka, ona ni dharau au kwa nini hatunataka tujue ogwo muntu nowa omuntu, yani amekuwa kipi?
Sasa yani brother umekaa yeye akaendelea kusimama.
Usinipanguze kabla sijatoka kwenye msalani na wewe.
Kabwiga, ninayo hakika wewe ndio ulionibaka kule kisiwani. Nataka kujua hii mimba tunaifanya nini, na ninayo hakika wewe unajua mimi ni nani kwako, na hicho ndicho kilichokuleta hapa.